Akawabariki.
Yes.
He blessed them.
Nimesema we sio matokeo ya kuzaliwa.
I said, you're not the results of being born.
Kuzaliwa ni mlango tu wa wewe kutokea duniani,
Being born is just a door of you appearing to the world.
lakini ulikuweko, ulishaumbwa.
But you were had existence. You were already created.
Hello.
Amen.
Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu,
Let us make a man after our own image, with our own likeness, with our own appearance,
kwa sura yetu, kwa muonekano wetu, akatawale,
Yes.
to go and rule and
akamiliki.
Mm.
possess.
Yes.
Sijaumbwa
I'm not created
nihangaishwe duniani, nimeumbwa nitawale duniani,
to be struggling in the world. I am created to rule in the
Amen.
na nitatawala.
world. And I will rule.
Amen.
Kiuchumi utatawala,
In economy, you will
Amen.
kiafya utatawala, kimaisha utatawala.
rule. In health, you will rule. In life, you will rule.
Neno kutawala, wengi wanafikiri ni kupata tu nafasi ya kisiasa au ya kiserikali.
The word ruling, most thing is to get the position in politics or in the government.
Kutawala ni zaidi ya hapo.
Rulership is more than that.
Maisha yasikutawale, lazima uyatawale.
Life should not rule you. You must rule them.
Amen.
Uchumi usikutawale, lazima utawale.
Economy should not rule you. You must rule it.
Afya
Health,
isikutawale, magonjwa yasikutawale, lazima uyatawale.
diseases should not rule you. You must rule them.
Hello.
Amen.
Hello?
Nataka kila mahali ulipo
And whatever way you are, when you pass, they should know that the
ukipita wajue mtawala anapita.
Amen.
ruler is passing.
Mimi nikipita wengine wanaweza wasinielewe, lakini wachawi wakiniona wanajua mtawala anapita.
If I pass, others might not understand me. But when witches sees me, they know that the ruler is passing.
Mtawala anapita huyu.
The ruler is passing.
Yes.
Dear,
Siku moja nimeenda, ndio maana sipitagi maeneo mengi sana.
one day, that's why I don't usually go in many places.
Nimeenda na rafiki yangu pastor kwenye supermarket fulani, sitaitaja, kubwa.
I went with my friend pastor in a certain supermarket, very big.
Nikaingia pale, akasema tuingie tununue kitu fulani.
And I entered there.
Nikasema okay.
I said, let us buy something here.
Nikakuta wahudumu wengi kumbe ni washirika wa hapa.
I found many ushers, but they are they come to worship here.
Wale pastor, sasa kuna wengine sio wa hapa, lakini ana majini.
Others are not from here, but they have demons.
Alipoona zaka ananisalimia, naye akaja kunisalimia.
When they saw others, they are greeting me, she came and greeted me.
Anamaliza tu kunisalimia, hayo yameanza.
Finishing to greet me, she was already possessed with demons.
Yameanza.
They began.
Niko huku nachagua, nasikia pastor huku tayari.
I'm here choosing. I hear pastor, here things are not well.
Nikasema nisije nikaanza kufanya supermarket ya watu ikawa kanisa hapa.
And I said I should not make other people's supermarket being a church.
Nikamwambia pastor twende.
I said, Pastor, let's go.
Tukatoka.
We left.
Tumetoka, wanasema pastor huku amepamba moto.
We went and they said, Pastor, I said, bring the person outside.
Nikasema mbebeni mleteni huku nje. Kwenye gari yangu tu pembeni
Into my car nearby,
nikaamuru toka.
I command the demon to be casted out, and she was healed.
Akapona. Nini?
What?
Mimi ni mtawala.
I am a ruler.
Siku nyingine kwenye hoteli moja kubwa Tanzania hapa.
Another day, in a big hotel in Tanzania.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hoteli.
A hotel.
Nikisema hoteli sizungumzii Kariakoo.
When I say hotel, I don't speak about Kariakoo.
Kama sio namba 1 hiyo hoteli Tanzania, basi inaweza kuwa zinazofuata kwa Dar es Salaam.
If it's not number one hotel in Tanzania, in Dar es Salaam,
Inawezekana Tanzania huko kwingine yako mengine.
maybe in Tanzania, other places we have other hotels.
Hallelujah. Nimeenda, tulikuwa mjini na pastor huyo huyo rafiki yangu.
We were in town with the same pastor, I think.
Tukasema kwa sababu tuna jambo fulani, ngoja tunywe chai hapa.
Because we have this matter, let us take tea here.
Wahudumu wengi wakawa ni watu wanaoamini na wanakujaga hapa.
Many waiters, there are people who they are believers and they usually come here.
Wanakuja kunisalimia. Na mwingine naye kajichanganya.
And another person also came.
Anaona anataka kunisalimia naye akakimbia kunisalimia.
He saw others were greeting me. She came also greet me.
Kumbe anayo.
But she also is possessed.
Alipomaliza tu kunisalimia anarudi hivi.
When she finished greeting me, they began.
Yakaanza.
Na ni hoteli kubwa.
And it's a big hotel.
Nikawaza nianze kukemea kwenye hoteli.
And I said, should I begin to cast out a demon in the hotel?
Wakasema pastor, mambo yamelipuka huko.
Say, Pastor, things are not well here.
Nikasema sasa mchukueni mwekeni huko ndani kwenu.
And I said, now, take the person to, and come take water.
Njooni mchukue maji. Nikaombea maji, nenda mpe.
I prayed for the water and I said, give it to her.
Alipoenda kunywa maji akatoka.
When she drank water, the demons were casted out.
Akafunguliwa.
And she was delivered.
Nini maana yake?
What does it mean?
Nataka ukipita mahali waseme mtawala anapita.
I want when you pass somewhere, they should
Amen.
Waseme kiongozi anapita.
say, the ruler is passing, the leader is
Amen.
Mwenye mamlaka anapita.
passing, the authoritative person is passing.
Na kushindwa na watu wa nchi fulani, nchi fulani ambao sihitaji.
You want to feel with the people in the certain country that I don't mention.
Sijui ilikuwa ni utani, sijui ni kweli.
I don't know if it's a joke or it's true.
Walikuwa wanapambana mtu wa kabila yao ashike nchi fulani, awe kiongozi.
They're fighting for one of the person from their tribe to be a leader.
Haleluya. Na kuna wakati alikuwa akishika nchi tu
Hallelujah. And there were times when he take possession of the country in a certain position.
kwenye wadhifa fulani, wanasimamisha hata daladala.
They even stop the
Daladala wamepanda daladala, simamisha serikali jisaidie.
public transport. Say, you stop, let the government help themselves.
Wanaelewa mamlaka ya kabila yao ni mamlaka yao.
They understand the authority of their tribe to be their, they stop so that the government may release itself.
Wacha simamisha serikali jisaidie. Sasa mimi sitaki kuwachukulia katika ubaya.
Now, I don't want to take them in bad side.
Nataka kuwachukulia kwenye mamlaka wanaoitumia.
I want to take them in the authority that they are using.
Kimdai kodi anasema unadaije serikali wewe?
If you request for tax, they say, how can you request tax from the government?
Kwa sababu tu mtu wa kabila yake ameshika nchi.
Because the person of their tribe is in the position of the country.
Sio Tanzania, nchi nyingine sihitaji.
That is not Tanzania. In another country, I don't mention it.
Sema amen.
Say amen.
Sasa mimi sichukulii kwenye ule ubaya uliokuwa unafanyika.
Now, I don't take it in the evil that you are done.
Nachukulia kwenye mamlaka kuielewa wewe ni nani.
I take the place of the position to understand the authority. Who are you?
Kama wewe Mungu amekuita, amekuokoa, amekupa neema, amekubariki, alafu bado hujui wewe ni serikali ya mbinguni.
If God have called you, and He have saved you, and have given you grace, and He have blessed you, and yet you don't know, you are the government of heaven.
Ukiingia mahali usiogope mapepo, usiogope wachawi.
If you enter someone, do not be afraid of demons. Do not be afraid of witches.
Wewe ni serikali inayotembea.
You are the moving government.
Wewe ni ufalme wa mbinguni.
You are the kingdom of heaven.
Ijaze nchi
Mkaijaze nchi na kuitiisha.
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini,
Mkatawale samaki wa wapi?
wa baharini,
Samaki wa wapi?
wa baharini.
Maana yake kila kwenye bahari utajiri wako utatokea kila mahali kwenye bahari.
It means in every
Amen.
ocean, your riches will come forth in every ocean.
Ukamiliki vyombo vya baharini,
May you possess the vessels of the ocean.
ukamiliki biashara za baharini.
May you possess business of the ocean.
Amen.
Ndio maana yake.
That's the meaning.
Endelea.
Na ndege wa angani,
Ukamiliki biashara za angani katika jina la Yesu.
May you possess the business of the sky in the name of Jesus.
na kila
Na kutawala ndege wa angani.
To rule over the power of the air.
Soma hapo. Mkafanye nini?
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Mkatawale samaki. Hajasema mkawale tu, mkata tena mkatawale na muwale.
He don't say just go and eat and possess and eat.
Kutawala na kula ni vitu viwili.
To possess and eat, there are two things.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Neno kutawala
The word to possess, to rule, it means to drive them and not them to drive you.
ni kuviendesha, sio vikuendeshe.
Amen.
Ni vikutumikie,
For them to save you,
sio wewe kuvitumikia.
not you to save them.
Samaki,
Fish.
nikwambie si
Let me tell you this secret.
samaki, ukiona chombo chochote cha baharini
Fish. If you see any boat in the ocean,
kimetengenezwa na mwanadamu,
it's made by a man.
hakuna kitu kinatengenezwa bila kuiga kwa kilichoumbwa.
There's nothing that is man-made without copying from the ones which is created.
Utanielewa. Hata wewe sema amen, uliumbwa
Even you, say amen. You were created,
ukaumbwa mara ya pili na Mungu.
and you were created for the second time With God
kwa kuangalia yule uliyeumbwa rohoni.
By looking to the one who is created in the spirit.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Amen.
Hii ni nini?
What is this?
Hii ni kitu gani?
What is this?
Ya? Jamani, ni nini hii? Ha? Inaitwa Christmas nini?
Tree.
Yaani mti. Hivi ni vitu gani vimewekwa? Ha?
The balls.
Ha? Mapochopocho wanasema.
Balls.
Lakini wameiga kwenye nini hivi?
But where did they copy from?
Ha? Kwenye tunda. Hakuna kitu hapa kimetengenezwa kwa mtu kukiumba moyoni.
There is nothing here which is created to a person to create it from his heart.
Kiliumbwa na Mungu, ndio hao wamekopi.
It was created with God. And these have copied it.
Ukiona ndege inapaa na wanadamu kama sisi tumepanda,
If you see a plane is flying and men like us are in it, traveling, it goes to Amsterdam.
inaenda Amsterdam, haijaumbwa na mtu,
It's not made with a person.
imetengenezwa na mtu
It was made with a person by copying
kwa kuiga ndege aliyeumbwa.
the bird that is already created.
Hello? Wanachukua kilichoumbwa.
They take what is created.
Ndio maana aliyetengeneza ndege haitwi muumbaji wa ndege, anaitwa mgunduzi, aliyegundua ilikuwepo.
That's why the one who made the plane is not the creator of heaven. It's called the discoverer. The one who discovered plane. It was there
Kwa lugha nyepesi, kwenda kutawala samaki ni pamoja na kutawala vitu vinavyotengenezwa vya majini
from it. In a very easy language. Going to rule over fish is together with ruling the things which are made for the waters to be yours.
viwe vyako.
Kwa Yesu yote yanawezekana.